Kagere ambaye alikuwa anaitumikia timu nyingine tofauti ya Kagere ambaye anaitumikia Namungo hivi sasa ni ipi?
Hamna tofauti, ni ule ule, kwa sababu hata jina halijabadilika. Tofauti ni tu kubadilisha kochi, kubadilisha wachezaji, kubadilisha na timu. Ukijikuta tu uko timu nyingine tofauti ama na mashabiki ni wengine tofauti na wale wenye ulikuwa nao. Lakini ukiona tu mtu ni ule ule, hawezi badilika.
So, kuna wale ambao nasema Kagere yule wa Simba alikuwa anafunga sana. Sasa hivi shida ni ipi kwa Kagere ambaye kwa msimu mpaka unakwisha pengine hata kufika mabao 5 ni mtihani?
Hiyo inaweza ikasemeka, ndio maana nimekuambia tofauti ni sehemu gani ulipo. Ni kuwa Simba, nadhani kila mechi mlikuwa mnaniona nacheza. Lakini ukiingia timu zingine, yani kila kocha anakuwa na mahitaji yake, kuna kocha anakuwa na mfumo wake. Kuna wakati anaweza ona hata kama wewe ni mzuri lakini auingie kwenye mfumo wake. Hivyo tu, so hiyo ni mambo ya ufundi, siwezi kuongelea sana kama sipate muda ama nini. Ukiongelea Simba nilikuwa napata kila sehemu, muda wote nitacheza na kufunga hizo goli, nilikuwa na wachezaji fulani tofauti kwa sababu si ndio hivyo.
Ambayo alikuwa anakupa malisho kama malisho ambayo huku unakosa.
So sasa siwezi sema ati nakosa kwa sababu hata mimi mwenyewe sijapata muda. Naweza nitasemaje nakosa na sijacheza hata mechi moja, unaona? Kwa sababu tukihesabu msimu umeanza, lakini nikihesabu ni dakika nilikuwa naingia 10 za mwisho, 10 za mwisho, 10 za mwisho. Hizo hawezi sema kama timu ile ishapata ushindi, utakuja tu ghafla tu upate namna ya kupita, inakuwa ngumu sana.
Okay, unadhani wewe kuingia katika timu mpya kama Namungo ambao umekuja msimu huu uliopita, unadhani utofauti gani ambao ugumu gani unakupatia katika kuadapt mbinu za timu hii?
Sio kusema kwa adapt, ni swala la muda kwa sababu tuna wachezaji wote walisajiliwa kwa sababu waje kusaidia timu. So yeyote anakuwa uwanjani ni kama amepewa muda. Mimi nasubiri muda wangu, nikipewa lazima na mimi nionyeshe kama nina uwezo huu. So kwa adapt ni muda wa kupewa muda. Ni ile wakati unapewa muda ndio naweza sema na mimi nipo lakini nina uwezo fulani. So it's all about time.
Tukio gani ambalo limewahi kumtokea Kagere wakati anacheza ligi kuu ya Tanzania, iwe ni NBC ama ni Vodacom ile ambayo ilipita kwa wakati ule, ambayo mpaka leo Kagere ukimkumbusha ni tukio gani ambalo unalikumbuka, hilo lazima alitaje?
Matokeo gani? Kuhusu mchezo fulani au
Kuhusu mchezo, yani kuhusu mpira wa Tanzania, kitu ambacho hauwezi kukisahau kamwe.
siwezi kisahau? Nadhani mimi siwezi sahau. Kitu nikisema kitu kenye siwezi sahau, naweza sema ni vitu vingi. Unajua unavyocheza kwa timu kama hizo Simba nini, kuna upendo fulani unapewa na mashabiki, yani wanakuonyesha ukaribu, alafu iye vile unakaribishwa Tanzania, hiyo kitu inaonyesha upendo kabisa. Mimi nilivyoingia Tanzania, yani ndio kitu siwezi sahau kwa sababu nilikaribishwa kwa upendo wa juu zaidi.
Na kitu gani kibaya ambacho kiliwahi kukutokea kwenye mpira wa Tanzania ambacho pia unakikumbuka mpaka leo?
Kitu kibaya, mimi kila muda wote nikikosa chance fulani siwezi sahau. Inanigusa hata ikifika wakati fulani nakumbuka. Tuseme naweza nikakosa penalty, naweza nikakosa chance yenye wazi, hiyo unaona tu kama singeikosa, halafu na mimi nimeingia nasema leo lazima nifunge, alafu napata chance hiyo naikosa. Nitaikumbuka muda wote, nasema ile chance hata nikaa nakumbuka kwani nimeikosaje? Sasa ndio kitu siwezi sahau muda wote, nakuwa naikumbuka nasema siku nyingine lazima nibadilishe. Lakini hata ukibadilika unafanya vile, lakini huwezi sahau kitu kama hiyo, kwa sababu hiyo ndo kazi yetu. Yaani ukiwa na kazi alafu baadaye hauifanye vizuri, hauwezi kuwa tu unaona tu ndo kitu unasahau na ukichukulia tu rahisi.
Kuna yule Kagere wa burudani ambaye tunatarajia akifunga basi kuna staili ambayo atakuja nayo. Ipo ile ya kuziba jicho hivi, kuna wakati mwingine ulikuwa kama unachechemea, kuna wakati mwingine ulikuwa unafanya kama unachinja. Zile zilikuwa zinakuja baada ya kufunga goli au ulikuwa unazipanga kabla kwamba leo nikifunga nitakwenda kufanya hivi?
Hamna kitu kinachofurahisha mshambuliaji kama kuweka mpira nyavuni. Na hakuna kitu kigumu kama kuweka mpira nyavuni. So unavyopata hiyo furaha unayopata wakati umefunga goli ni kitu kinakuja tu automatic.
Sio kusema tu ni kitu kenye unakuwa umepanga, kwa sababu wewe sio Mungu, hauwezi jua kama utafunga ama hautafunga. Hata hiyo celebration ya kufunga hivyo ilikujaga tu, sio sijaipanga, nikaicelebrate, watu wakaona nashangilia hiyo. Siku nyingine nikaleta ingine, lakini mashabiki wakahitaji tena nirudishe ile ile, wasema hapana, sisi tunataka ile. Unaona tu nikaleta nyingine, wasema hiyo ni nzuri, lakini tunataka ile.
Ipi sasa ile ya kufanya kukumbushia kidogo hapo?
Zilikuwaga nyingi, zilikuwaga nyingi. Zilikuwaga nyingi. Yani mimi kwa mfano naweza nikakwambia Kenya, wanaojua Kenya nilivyokuwa. Kila mechi nakuwa na ushangiliaji tofauti. Kila mechi lazima nilete utofauti, tena sio eti nimeupanga.
Na zile zilikuwa zinakera zile.
Kila ushangiliaji lazima niwe na tofauti. Lakini hivyo fika hapa wakapenda moja, wasema sisi zingine ni nzuri lakini hatuzitaki. Bora hata ziweka lakini wamalizie na ile. Ikabidi hata nikiweka ile lazima nayo niweke. So that's how it was.
Sawa. Meddie Kagere, tangu umefika Tanzania, katika mechi ambao unasema katika vilabu vyote ambavyo umeweza kupita, mechi ambayo unaikumbuka zaidi kuliko mechi zingine zote, ambao unasema hii hapa ndio mechi ambayo mimi popote pale nitaendelea kuikumbuka zaidi?
Hakuna mechi naweza kusahau kama mechi ya kwanza ya ligi kuu wakati nikuja 2018. Ndio ilikuwa mechi yangu ya kwanza, alafu ndo mchezaji mgeni, alafu ndo naanza na nikafunga bao na ikawa goli moja. Kama mnaikumbuka ilikuwa 2018 kwa Mkapa. Na ndo nilianza msimu wangu vizuri.
Safari MK14.
Ndio hivyo nilianza hivi.
Mpaka leo MK14 unalo.
Na nalo hata nikibadilisha jezi ni ile ile tu.
Lipi jina lako pendwa? Nickname pendwa kwako? MK14 au Terminator?
Yaani okay, nina majina tofauti.
Lakini lipi ambalo unalipenda zaidi?
Ami jina lolote ninalopewa kwa sababu watu walionipa hilo jina ni kwa upendo, sio kwa ubaya. So jina lolote mimi nalikaribisha.
Nalikaribisha. Kibarua kinachofuata Kagere ni dhidi ya timu ambayo ilikutambulisha hapa kwenye ligi ya Tanzania, lakini pia kwenye ardhi ya Tanzania, kwenye uwanja huu wa KMC mnakwenda kukutana Simba Sports Club siku ya Ijumaa. Hii unaichukuliaje kwenda kukutana na timu ambayo ulicheza na ukafanya makubwa na pengine una marafiki wengi zaidi ndani ya Simba?
Ni furaha kuwa nakutana na timu yenye waliwahi kuchezea, ndio kitu cha kwanza. Kama ukiona tu hamna mchezaji asiyependa akitoka timu fulani alafu akikutana naye asicheze, yaani akicheza na anakuwa na mafanikio yao, anaweza kama hata anawakumbusha bado nipo. Unaona, ukisema bado upo, kama wewe mshambuliaji ukifunga goli naambia bado nipo. Lakini ni timu yenye naheshimu sana, ni timu yenye najua tu ndio nitambulisha hapa Tanzania, naipa heshima yote, lakini sio kusema eti nitaenda pale nimeogopa kufanya kitu natarajiwa kufanya, kwa sababu sasa hivi hii ni kazi. Sehemu nilipo hii ni kazi na nilipa na sio Simba tena. So lazima nifanye kazi ya wengine, baadaye ndio tukumbushane na marafiki ninao pale.
Okay. Meddie Kagere, msimu huu wewe kama striker, malengo yako makubwa haswa ni nini?
Mimi naweza sema kusaidia